Kuna hii video ambayo ameposti Linex Sunday Mjeda kupitia ukurasa wake wa INSTAGRAM, video ambayo inamuonyesha yeye akiwa na mbunge wa Kigoma mjini Clayton Revocatus Chipando Baba Levo akiwa na furaha kweli kweli, na hapo ni Linex amepelekwa bungeni kwa mara ya kwanza na rafiki yake wa karibu kabisa, namzungumzia Baba Levo. Kama unamfuatilia Baba Levo basi utakuwa umeshasikia story nyingi sana kuhusiana na Linex, lakini pia kama umeshawahi kumfuatilia Linex utakuwa umesikia story nyingi sana kuhusiana na Baba Levo, kwani ni marafiki ambao wamekuwa na ukaribu kwa muda mrefu kuanzia wakiwa chini mpaka sasa hivi ambavyo tunaona Baba Levo amefanikiwa kwa level kubwa hii, na ni vizuri kweli kweli pale ambapo unafanikiwa usiwasahau wenzako. Ni kitu ambacho Baba Levo amepongezwa nacho kweli kweli kwa kile ambacho amekifanya kwa Linex Sunday Mjeda. Hapo anazungumza Baba Levo anamwambia nimekuleta bungeni kwa mara ya kwanza, lakini kwenye historia zao Baba Levo alipokelewa Dar es Salaam na Linex. Linex ambaye alikuwa ameshafanya vizuri kuliko yeye. Kuna namna ambavyo alikuwa ameshajipata kidogo. Kwa hiyo Baba Levo alipokelewa mjini kipindi hicho. Linex alimpokea vizuri kabisa Baba Levo hapa mjini, akawa anaishi kwenye ghetto la Linex na vitu kama hivyo. Kuna stori zao nyingi kweli kweli. Nitakuwekea video hii wasikie kile ambacho wanakizungumza, lakini Linex ameandika, lirafiki langu Baba Levo leo limenipeleka bungeni, shukrani sana mwana Kigoma Town kama mbunge mnaye. Akaandika, Jumamosi hii Duhule Mwanga Kwinandi Festival ya Nandi ndo baha ndiho na jewe mlakoze. Hichi ni kikabila amekiandika, so wewe utajua amemaanisha nini. Na comment zimekuwa nyingi sana. Nimeona comment ya kwake Nandi ameweka emoji ya fire, na Gerson Msiga amecomment na kuandika, haya semeni kikao lini tukutane kwa heshima, baba la baba usitugeuke wewe mwenzetu. Nimeona comment ya Edo Kumwembe ameandika umeokota, anamuuliza hivyo. Nimeona comment ya Suma Mnazareti amecheka. Mwingine akaandika, Isa Tambua akaandika mmekutana, kwamba wamekutana. Mwingine akaandika udugu sio wa kuzaliwa pamoja, ubinadamu unazidi kuliko ndugu. Yes, huyu anasema kwa sisi ambao tuna uchungu na sehemu tulipozaliwa tunaona wivu sana, huyu Baba Levo anapambana hadi naona wivu aisee. Kwa nini katiba hairuhusu mbunge kugombea majimbo mawili? Maana jimbo letu natamani angekuwa huku. Mwingine ameandika nimefurahia kuwaona marafiki, nimekumbuka ile story ya milioni 50. Wana story nyingi sana. Lakini ukipita pia kwenye ukurasa wa INSTAGRAM wa kwake Baba Levo ameposti picha akiwa amesimama na Linex Sunday Mjeda, ameweka emoji fulani hivi za kushukuru tatu. Linex akaja kumwambia wewe ni ndugu yangu kweli, na limekuwa jambo ambalo halipingiki, be blessed. Wengi huko amempongeza Baba Levo akimwambia family na vitu kama hivyo. Maoni yako yaweke kwenye uwanja wa comment, usisahau kusubscribe, bonyeza alama ya kengele uwe wa kwanza kupata taarifa zetu mbalimbali. Mimi ni Sadi TZD, hii ni Simulizi na Sauti.
Kwa mara nyingine, once again, niko na msanii wangu mpya.
Eka eka.
Bwana, karibu bungeni bwana Linex Sunday Mjeda.
Kasheshe. Oya.
Mungu ni mwema.
Nichukue nafasi hii kushukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini na niwashukuru pia wana Kigoma kwa kukuchagua kwamba wewe ndio uwe mbunge wao, na hatimaye kama hivi na mimi ninakuwa
Naam, naam. Umedondoka mjengoni kwa mara ya kwanza.
sijawahi kuangukaga mbichi.
Sasa mimi nilikwambia utaingia bungeni.
Nishaendaga maikulu mawapi, lakini mbichi
Wewe ushanipeleka sehemu nyingi na mimi nikasema bungeni utaingia kwa sababu yangu. Kwa mara ya kwanza Linex Sunday Mjeda.
kabisa.
Sasa humu ni kwako kwa sababu wewe ni msanii wangu, lakini lazima uwe unakuja kumwangalia bosi anavyomwaga moto bungeni.
Naam.
Naam, why not?
Umeshakuwa tajiri yangu tena.
Why not?
Wewe sio mwanangu.
Mimi ni bosi wako.
Umeniambia status imefanyeje?
Status ishabadilika. Naweza nikaamua nikuweke ndani sasa hivi.